Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Haya ni mambo ya makusudi ninavyohisi mimi yanafanywa na sisi binadamu.
Mimi nilikuwa ndo nimekaa ndani naona moshi tu mkali,
Mwanzo ulikuwa unaunguza nguo nguo tu, lakini leo maajabu umeanza juu.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, kila kukicha bora ya jana. Moto wa maajabu bado unaendelea shehia ya Welezo, wilaya ya Magharibi A Unguja. Moto huo umesemekana umeanza juu ya dari na kudondoka chini bila ya kumdhuru mtu yoyote. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo nao wanaeleza kwa machungu zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Moto mimi nimesikia muda kama saa kuanzia saa 12 umeanza, nimekuja hapa, nimekuja ushazimwa, lakini za usubuhi, umenifahamu. Lakini sasa katika moto huu kuwaka kwenyewe ndio nimekuja, tumefanya fanya kuzimazima kidogo, kutoa toa vitu nje, tukajitahidi kuja kutoa toa vitu, tukaweka vitu sawa, kila kitu kama hicho hapo, tangu Alhamisi huu moto. Lakini sasa chanzo na tatizo lolote si hatukuweza kulifahamu.
na mimi ndo nilikuwa ni mtu wa mwanzo kuzima moto. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, ni mkubwa sana na umetokea juu tu, signboard yote ikiwa imeungua. Kwa hiyo tena tukachukua madoo pale maji tena kurusha, mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, umeme mpaka moto mpaka sasa hivi umezimika kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliofikia. Kwa sababu mimi nilikuwa nyumba nipo jirani yake, baada ya kuona mvuke niko chumbani mwangu nikaona hii hali si ya kawaida, ndo kutoka walokuwemo wote kiufupi walikuwa wameshatoka nje, ndo ikabidi wakanadia moto moto, na mimi ndo kama nilivyoelezea mwanzo ni mtu wa mwanzo kuzima, kumwaga maji katika madirisha yale, kwa sababu ndani ilikuwa bado hamuingiliki.
Kwa upande wa majirani nao walikuwa na haya ya kusema.
Moto kusema kweli mimi sikushuhudia, nimekuja hapa moto shazimwa. Lakini sasa tunaona maajabu ya masuala yanayotokezea hivi sasa. Maana hichi kipindi hichi mimi na miaka 60 sijawahi kuona kitu kama hichi kutokezea. Haya ni mambo ya makusudi ninavyohisi mimi yanafanywa na sisi binadamu. Lakini sasa tusifike mbali tukamkosea Mungu tukasema mambo ya binadamu, na Mwenyezi Mungu pia pengine analeta masuala haya. La kufanya isipokuwa mwenzetu ni mwenzetu mnyonge, serikali, watu wananchi tumsaidie mwenzetu, na wale watu wa maafa wale viongozi wale waje kumuona na kumfariji, kwa sababu sasa hivi sijui atakaa wapi, sijui atafanya nini. Kwa hiyo kubwa tunaomba serikali itusaidie mwenzetu huyu, na sisi wenyewe wananchi ambao tunasikia tukio linatugusa tuwasaidie. Kubwa ni kuwasaidia.
Ehe, mfano kama kuna mtu kamkosea binadamu au kama ndo huu moto unatoka kwa ushirikina, basi amsame mwenziwe. Hapa alipofikia tena kashakoma, amsame kwa sababu moto ushakuwa mkubwa, hajui hata la kufanya. Sisi watu wa nje hatujui la kufanya. Je, yeye inakuwa vipi?
Zenj TV ilimtafuta diwani wa wadi hiyo Ramadhan Ali Juma, analizungumziaje tukio hili?
Kwanza kwa jina langu Ramadhani Ali Juma Bakti, ni diwani wa wadi hii ya Welezo. Tuna masikitiko makubwa sana kutokana na hali ya moto huu wa kutatanisha unaotokezea kwa karibu leo siku ya 9 ndani ya nyumba hii. Watu wote, watoto, watu wazima, majirani wote tupo hapa kwa ajili ya kumfariji mwenzetu, lakini kubwa ndo tunamuona kwa macho tu, kwa sababu kila mmoja la kulifanya lipi hatulijui. Na tumejenga hofu sana kwa sababu hivi sasa hivi vitu vyake kiumbe huyu aliotokezwa na maafa haya vyote viko nje. Kubwa ninalotoa ombi, kama kuna mmoja kati yetu sisi binadamu ndo sisi wemekerana na huyu bibi au na watoto au jamii ya watu waliokuwa katika nyumba hii, tunamwomba wasamehe. Kwa sababu tokeo kama hili kiasi kama mwaka mmoja nyuma lilitokezea katika eneo langu hili la Welezo Miembe Saba. Ilikuwa tokeo zito zito na la kuumiza watu sana, na waka matandiko, na waka dari, na waka nguo, na waka kila kitu, watu wanamwagiwa damu, wananyukuliwa kwa njia zilizokuwa za kutatanisha. Lakini tulipokaa kutoa ombi kwamba jamani, alomkosa walokosana na hawa majirani wa hapa, kama hawa mama wanauza madagaa, wanatilia vumba au wanafanya mambo mbalimbali waliokuwa haridhiki nayo bwana, tunamwomba msamehe.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ajali haina kinga. Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.